Jambo. Happy Sabbath. Sina uwezo wa kusikia. Tafadhali nataka kuona tu mikono. Kwa sababu ninasikia kupitia mikono yenu nikiona. So mikono yenu ndio sauti yangu. Nikisema happy Sabbath mnajibu happy day. Sawa? Aya, turudie tena. Happy Sabbath. Happy day. Aya, sawa. Asanteni sana. Nina furaha sana kuwa hapa. Kwanza kwa majina yangu naitwa Richard Mutai kutoka kanisa la Nairobi Central Church. Sina uwezo wa kusikia, najua hilo mnalifahamu. Pale kiongozi Sabato iliyopita alitangaza kwamba kuna mtu ambaye hana uwezo wa kusikia atakuja hapa kuhubiri. Sasa nimekuja kukutana na nyinyi, nimefurahia sana. Kwa mibaraka ambayo Mungu amenipatia ili niweze kuwapatia ujumbe ambao Mungu amenitengeneza kupitia mimi. Pale wazee wa zamani pale wakati wa Musa, wakati wa Danieli, wakati wa Yeremia, wakati wa Ezekieli, wakati wa Yohana, katika unabii wote hawakuweza kuyaona. Na sasa nyinyi mmepata kibali kuyaona haya mambo. Na Mungu aliahidi kwamba atafanya kila kitu kiwe wazi wakati wa mwisho. Hii idara ambayo inaitwa Adventist Possibility Ministry, wakati wa wanafunzi wa Yesu Kristo hawakukua. Wakati ambapo kanisa la Kiadventista ilianza haikuwa. Hii idara ilianza miaka 8 iliyopita. Kwa sababu gani? Kanisa halikujua kwamba hili kundi ni kikundi maalum sana kwa kanisa. So sasa tunataka kuifanya iwe ni tujue ni muhimu gani ambayo iko nayo katika kanisa na potential yake katika kanisa ni ipi na inasaidia kanisa kivipi kuliko ministry ingine yoyote kama department zingine zozote. Hii idara ya Adventist Possibility Ministry ni zawadi kwa kanisa. Mpaka wakati wa End Time Church, wakati ambapo tuna prepare kwa ujio wa Yesu Kristo mara ya pili. Sasa tunashukuru Mungu kwa wakati ambapo ametupa. Kuanzia sasa hadi pale jioni tutazungumzia mengi kuhusu hii idara. Sasa nawakaribisha sana. Natoka pale kanisa la Nairobi Central Church na wamenipa salamu nyingi. Mmezipokea? Aya, asante sana. Pale kuna kikundi cha watu ambao hawana uwezo wa kusikia kwa karibu 15. Hapo pale ndio tulianzisha hii ambayo inaitwa idara ya Adventist Deaf Ministry, ikasambaa kote. Katika mwaka wa 2008 nikaenda pale katika kanisa la Nairobi Central Church kutoka kanisa la Kariobangi. Nikaita watu wengine vikundi vikundi, tukaenda pale Tanzania, Kilifi, Mombasa, Nakuru kusambaza hii ujumbe. Tukaenda pale Uganda, tukaenda South Africa, Zimbabwe, Zambia kuhubiri hii ujumbe ambayo nataka kuwahubiria siku ya leo. Wakati nilipoangalia, nikaangalia kanisa, nikaona kwamba kanisa lina bahati sana kwa sababu nyinyi mnasikia ujumbe ambayo wazazi wenu hawakuweza kusikia. Mungu anafungua mambo na anahakikisha kwamba hii situation ambayo wenye uko nayo lazima upate hii ujumbe. Nataka na mahubiri yangu ni marefu lakini vitu zingine nitazikatakata tuweze kuzungumzia pale wakati wa baada ya mankuli ya mchana. Ni vizuri kwamba uwe upate kuelewa ujumbe wa siku ya leo. Kwanza, the first step ndio tutaanza kuweka siku ya leo. Tuweze kuzungumzia vitu ambavyo ni vya kindani. Na tujue kivipi tutaweza kusaidia hii idara ya Adventist Possibility Ministry na kuungana na department zingine kwa kanisa, zitafaidi kanisa kivipi.
Kabla niendelee, nataka kuwapa hadithi moja. Najua wakati ni mfupi, lakini lazima tutafanya jambo. Nataka kuwapatia hadithi moja kwa kijana mmoja aliyezaliwa katika pale nchi ya Germany. Kama miaka 30, miaka 300 iliyopita. Alizaliwa na talanta ambayo ni ya kutengeneza muziki. Maybe watu wengine mmepata kumsikia. Jina lake anaitwa Ludwig von Beethoven. Huyu mwanaume alikuwa na talanta ya kutengeneza muziki. Siku moja wakati ambapo alikuwa anaendelea kuwa, atakuwa akitengeneza tu muziki wake, watu wengi wakashangilia muziki wake kabisa. Wakati ambapo alipofika miaka 30, akaanza kusikia kwamba masikio yake ina shida. Masikio yake inadidimia kusikia. Yeye akaanza kuwa na wasiwasi. Masikio yangu ikikataa kusikia, nitatengeneza muziki kivipi? Kazi nitafanya kivipi? Kazi yangu na yenye najua tu ni ya muziki peke yake. Kupiga randa mimi sijui. Kulima pale shambani mimi sijui. Kutengeneza manyumba mimi sijui. Kazi yangu yenye ambayo najua tu peke yake ni ya muziki. Nikiwa sina uwezo wa kusikia nitafanya kivipi? Yeye akaanza kuwa na wasiwasi. Akaendelea kutengeneza muziki wake. Akaendelea. Wakati ambapo alipofika miaka 45, masikio yake yakadidimia, yakabaki kidogo kwa kidogo sana. Akaendelea tu vile vile vile. Wakati ambapo alipofika miaka 46, yeye akawa hana uwezo wa kusikia kabisa. Akavunjika moyo. Wageni wakija kumtembelea, yeye mwenyewe hasikii. Wanaandikiana tu pale katika kijikaratasi. Yeye akasikia tu aibu, akajifungia pale kwenye nyumba yake. Kutembea pale nje akikutana na marafiki wanamcheka. Wanatumia ulemavu wake kumcheka. Yeye akawa amevunjika tu moyo, akawa na msongo wa mawazo. Akakaa akajifungia tu pale kwa nyumba. Siku moja wakati ambapo alikuwa anataka kuandika kitu, kalamu yake ikaanguka chini. Ikaanguka chini. Yeye mwenyewe akataka kuichukua ile kalamu yake. Lakini pale kando kulikuwa na piano. Akishikilia ile piano hivi, akainama akachukua kalamu yake. Wakati ambapo alikuwa anainama, ile piano ikawa na vibration, ikatoa sauti. Yeye mwenyewe akashtuka. Haya, akaguza tena. Pia ikatoa tu ile vibration tena. Yeye mwenyewe akafikiria, akaanza kuifinya finya, akapata kuna different vibration kupitia different keys. Akachukua ile kijiti, akachukua kijiti kirefu, akaiekelea kwenye piano, akaanza kuifinya kucheza muziki. Kupitia ile vibration ambayo ilikuwa pale na kupitia ile kijiti kirefu na kupitia kwenye, akiweka kwenye mdomo wake, inaenda kwenye akili yake. Kupitia hiyo njia ilikuwa ni rahisi yeye mwenyewe kutengeneza muziki. Kupitia hii njia alitengeneza muziki nyingi sana. Kupitia mdomo wake akiweka kijiti kwenye piano. Lakini yeye mwenyewe hakuwa na uwezo wa kusikia. Masikio alipoteza kabisa. Akatengeneza nyimbo nyingi sana. Wakati ambapo alipofika miaka 55 akafa kupitia ugonjwa mwingine tofauti. Dunia ilisherehekea sana huu mwanaume. Ilipenda muziki wake sana. Kupita miaka 250 iliyopita. Najua wengi wenu hamjui huyu mwanaume. Muziki ambaye yeye mwenyewe alitengeneza ambayo watu walipenda sana ni wakati ambapo yeye mwenyewe hakuwa na uwezo wa kusikia. Hii muziki ndio watu walipenda. Lakini wakati ambapo alikuwa anasikia, muziki yake ilikuwa ni angalau afadhali. Lakini wakati ambapo alikuwa hana uwezo wa kusikia, muziki yake ilikuwa tamu sana. Hii inaonyesha nini? Kupitia ulemavu unaweza pata jambo geni na kitu ambacho kitakufanya maisha yako yawe tofauti na iwe ni zawadi kwako kupitia katika njia tofauti.
Ni kama mimi sasa. Mimi nilizaliwa nikiwa na uwezo wa kusikia. Nikazaliwa kama mtoto tu wa kawaida, kama kijana wa kawaida. Wakati ambapo nilifika miaka 16, nikawa mgonjwa. Ugonjwa ambao unajiita meningitis. Kwa siku 4 nikapoteza uwezo wangu wa kusikia. Maisha yangu ikabadilika kabisa. Nikawa nimesongwa na mawazo sana. Nikakaa tu pale nyumbani, siwezi kutembea kwa sababu nilikuwa naogopa watu kunicheka. Lakini baada ya miaka 40 baadaye nikajua kwamba Mungu alikuwa na mpango maalum kwangu. Lakini kwa njia ambayo yeye Mungu mwenyewe anaweza hakikisha mipango yake imekamilika, ni yeye mwenyewe kwanza anivunje mimi kabisa. Nikishavunjika, yeye mwenyewe mapenzi yake yatapata kutimilika. Amina. Haya, tupate ombi. Our Father in heaven, we thank you so much for this day. We ask you, Lord, that you may be together with us. May our prayers, our preaching, all will be acceptable unto your able hands. May you prepare our hearts and the members of New Valley Adventist Church to hear your message which you have prepared for them this day. May you change our attitudes that we may understand how we should connect with people who have disability. Lord, may you follow together with us. May you use my hands. And Father Lord, we ask that you have heard our prayer. Through Jesus' name we pray. Mada ya siku ya leo ni funguka, be open. Katika kitabu cha Marko 7 mstari wa 32 hadi 34. Tupate kusomewa tena.
Biblia inasema wakamletea kiziwi, naye ni mwenye utazi, wakamsihi amwekee mikono. Akamtenga na mkutano faraghani, akatia vidole vyake masikioni mwake, akatema mate, akamguza ulimi, akatazama juu mbinguni, akaugua, akamwambia, Efatha, maana yake funguka.
Aya, asante sana. Hii fungu inaongelea kuhusu Yesu Kristo. Wakati ambapo aliishi hapa duniani na watu tofauti katika kijiji kimoja. Siku kama ya leo Yesu alikuwa anakuja katika siku moja ambayo kijiji kimoja kilikuwa kinaitwa Decapolis. Wale watu walikuwa wanaishi katika kile kijiji walijua kwamba Yesu anakuja na Yesu ana uwezo wa kuponya mtu mmoja ambaye ana uwezo wa kusikia. Wakaenda kwa watu wakamshika ule mwanamume wakamleta kwa Yesu Kristo. Wakamwambia, tafadhali Yesu Kristo, mwekelee mikono. Kumaanisha kwamba Yesu Kristo ana uwezo wa kuponya. Na hawakumwambia kwamba Yesu Kristo amfungue masikio yake ama aweze kufanya jambo lolote. Alimwambia kwamba aweze kumwekelea mkono. Hawa watu wenye walimvuta kwa Yesu Kristo, mtu ambaye hana uwezo wa kusikia, wakamshika wakamleta kwa Yesu Kristo. Ye mwenyewe anashangaa, mimi sina uwezo wa kusikia, lakini ye mwenyewe hakufikiria kwamba ye mwenyewe ako na ulemavu. Lakini hao watu wengine mtu ambaye amezaliwa kama hana uwezo wa kusikia, yeye hajui kana kwamba ako na ulemavu. Anajua hiyo ni tamaduni yake yeye mwenyewe kutumia mikono kuzungumza. Ni kama vile Kikisii, Kijaluo, Kikalenjin. Kama sasa wewe umezaliwa na uwezo wa kusikia na huyu hana uwezo wa kusikia pia. Ukiona hawa watu wawili wakifanya mambo yao, ukiona huu mtu mmoja ambaye walijua kwamba Yesu Kristo anakuja na mtu ambaye ako na ulemavu, ni kama yeye ako na mahitaji maalum. Wakaenda wakamshika huyu mtu ambaye hana uwezo wa kusikia, wakamleta kwa Yesu Kristo. Mtu ambaye hana uwezo wa kusikia yeye mwenyewe akashangaa, hawa ni marafiki zangu, wananishika, wananivuruta, wananipeleka wapi?
Lakini hao watu wengine ambao wako na uwezo wa kusikia hawawezi kuanza kumuelezea ati wanampeleka kwa Yesu Kristo akamfungue, kwa sababu hawajui jinsi ya kuongea pamoja naye. Wakamshika wakampeleka kwa Yesu Kristo. Hizo siku wakati lugha ya ishara haikuwa. Mkalimani pale ile siku hakuwa. Hao watu walikuwa hawakuwa wanaongea na mtu ambaye hana uwezo wa kusikia. Sasa wakamshika yule mwanaume wakampeleka kwa Yesu Kristo. Haya, watu wengi wakafuata huo umati ili waweze kuona Yesu Kristo akifungua, akifanya miujiza, akimfanya huyu mtu aweze kupata kusikia, ili wao wenyewe waweze kujifurahisha kupitia miujiza ya Yesu Kristo. Lakini Yesu Kristo akaangalia, akajua kwamba hawa watu wanataka kutumia ulemavu ili wao wenyewe waweze kujifurahisha nafsi zao, ambayo hilo si jambo nzuri. Lakini Yesu Kristo alijua kwamba huu mwanaume ako very sensitive na alikuwa anataka kumpatia heshima zake kupitia na ulemavu wake. Hakuwa anataka kufanya ulemavu wake uwe ni jambo la kufurahisha watu. Tafadhali njoo. Yesu Kristo akafanya nini? Huu ni kama ule mwanaume hana uwezo wa kusikia, watu wamemzingira. Yesu Kristo kitu cha kwanza akafanya nini? Akachukua yule mwanaume akamweka kando na umati, mahali ambapo wako wao wawili. Yesu hakutaka huyu watu waweze kujifurahisha kupitia na miujiza ambayo atakayofanyia huyu mwanaume ambaye hana uwezo wa kusikia. Akamchukua akamweka kando na umati. Sasa kila wakati Yesu Kristo anapoponya watu, Yesu Kristo alikuwa anaongelesha watu wakati ambapo alikuwa anataka kuwapatia uponyaji. Wakati kama mtu mkono umekunjika, anamwambia nenda usitende dhambi tena. Kila kitu alikuwa anawaambia hivyo watu ambao hawana uwezo wa kusikia. Wakati ambapo alikuwa anawapatia afya zao, alikuwa anawaongelesha. Alikuwa anawapatia ujumbe wa wokovu kupitia na dhambi ambazo wako nazo na maisha ambayo watatakikana kuishi baada ya hapo. Hiyo ilikuwa ni lazima Yesu Kristo atende ile jambo. Lakini sasa huu mwanaume hana uwezo wa kusikia. Yesu Kristo atazungumza pamoja naye, atampatia ujumbe wa wokovu kivipi? Atampa kivipi? Atamwambia funguka na aende? Hapana. Lazima Yesu Kristo aambie huyu mwanaume kuhusu ujumbe wa mbinguni. Lakini sasa yeye huyu mwanaume hana uwezo wa kusikia. Lugha ya ishara pale haikuwa, mkalimani hakuwa. Sasa Yesu Kristo atazungumza naye kivipi? Yesu Kristo akapeana vitu viwili, mfano miwili, jinsi ya kuzungumza na mtu ambaye hana uwezo wa kusikia. Pili, akaonyesha huyu mwanaume umuhimu wa uso wa Yesu Kristo, kumuonyesha kwamba Yesu Kristo kila wakati ambapo unaja katika Yesu Kristo anakuja mahali ambapo yuko, anakuja anaungana na culture ambayo yenye iko hapo, alafu ndiye anakupatia wokovu. Sasa kwanza akachukua vidole vyake akatia kwenye masikio, akaambia huyu mwanaume kwamba nataka kusuluhisha tatizo lako la masikio. Haya, huyu mwanaume akaona vidole kwenye masikio, sawa. Akatema mate, akamguza ulimi. Akamguza ulimi kuonyesha huyu mwanaume kwamba nataka kusuluhisha tatizo ambalo limezuia ulimi wako kuweza kuzungumza. Huyu mwanaume ambaye hana uwezo wa kusikia akaelewa. Yesu Kristo anataka kuondoa tatizo ambalo liko kwenye mdomo wangu. Haya, Yesu Kristo akatumia hilo njia, huyu mwanaume akaelewa, akaguza vidole kwenye masikio, akatema mate. Alafu Yesu Kristo akafanya nini? Akaangalia mbinguni. Akaangalia mbinguni. Kumaanisha nini? Wakati ambapo mtu ambaye hana uwezo wa kusikia akiona wewe umeangalia kando, naye pia atakufuata angalie kando. Kwa nini? Kwa sababu anakufuata wewe. Anataka kuona ni nini ambacho unaangalia, ni nini kiko pale cha hatari. Lazima pia naye aweze kuangalia, naye atafanya hivyo. Huyu mwanaume aka vidole kwenye masikio, akatema mate, akamguza ulimi, akaangalia mbinguni, kuonyesha huyu mwanaume kwamba uwezo ambao ninao wa kukufungua wewe sio wangu, lakini unatoka pale juu mbinguni.
Unatoka pale juu mbinguni. Sasa wote wawili wakaangalia juu mbinguni. Yesu Kristo akamguza masikio, akatema mate, akamguza ulimi. Alafu akaugua kwa uzito, akapumua kwa uzito. Kumaanisha kwamba mizigo ambayo uko nayo, mizigo ambayo uko nayo ya ulemavu, tafadhali nipatie, unipatie, niweke kwenye mguu yangu, nikupatie pumziko. Yesu Kristo akasema kwamba mizigo ambayo wewe uko nayo nipatie, alafu nitakupa pumziko la milele. Hii ujumbe hii Yesu Kristo anaambia huyu mtu ambaye hana uwezo wa kusikia na lugha ambaye yeye mwenyewe ataweza kuelewa. Akamguza masikio, akatema mate, akamguza ulimi, akaugua, akaangalia juu mbinguni. Wote wakaangalia juu mbinguni. Wote wakaangalia juu mbinguni. Alafu akamwambia kwamba funguka. Alafu huyo mwanaume akafunguka, akaanza kuongea. Umesikia? Umeanza kuongea. Yesu Kristo aliwaonyesha jinsi ya kuzungumza na watu ambao hawana uwezo wa kusikia kwa miaka 30 ambayo Yesu Kristo alikuwa hapa duniani. Kuna watu ambao wako 300 deaf million, na hii ndio njia peke yake ya kuwazungumzia wakiwa kanisani. Wenye wanaenda kanisani, the only 1% ndio wanaenda kanisani, lakini hao wengine wote karibu 200 million deaf people hawajui kuhusu Sabato, hawajui kuhusu ujio wa Yesu Kristo mara ya pili, hawajui ujumbe wa afya, hawajui unabii kama nyinyi. Lakini wewe kila Sabato unakuja kanisani, unasema happy Sabbath, happy Sabbath, mnasalimiana pale, unasema Yesu Kristo yuko karibu kuja. Lakini hawa watu wote ishara zote zimeisha, ishara zote zimeisha. Tumeona vita, tumeona corona, tumeona Ebola, tumeona AIDS, tumeona earthquakes zimetendeka, vita zinatendeka, familia zinavunjika. Lakini hizi signs zote ni ishara zote ni za mwisho. Tunajua kwamba Yesu Kristo yuko karibu kuja. Lakini hawa watu ambao ni 300 million deaf people katika dunia mzima hawajui kuhusu Sabato. Hawa ndio watu wanakuzuia nyinyi, wanatuzuia. Hawa 300 deaf million ndio wanatuzuia. Yesu Kristo hawezi kuja kabla hawa watu hawajasikia ujumbe wa wokovu. Ndio maana tulianzisha Adventist Deaf Ministry, alafu tukaongeza watu ambao wana uwezo wa kuona, kusikia na kutembea, wakawa ni Special Needs Ministry. Hii si mara ya kwanza Yesu Kristo anatumia mtu ambaye ni mlemavu, mtu ambaye ana mahitaji maalum. Si mara ya kwanza. Yesu Kristo alitumia mfano mwingine katika kitabu cha Yohana 9 mstari wa 1 hadi 3.
Biblia inasema, hata alipokuwa akipita alimuona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu? Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake.
Siku moja wanafunzi wa Yesu Kristo wakaona mtu ambaye amezaliwa akiwa kipofu. Ni kama mimi na wewe sasa, kwa mfano. Tunasema sisi na hawa watu wengine tuko sawa. Lakini kwa muda mrefu tumekula na Yesu Kristo, tumelala na Yesu Kristo. Walijua kwamba hawa wanafunzi walijua kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, alitoka mbinguni akaja hapa duniani. Na katika ufalme wa mbingu, wewe wenyewe walifikiria kwamba wakati Yesu Kristo ataenda pale mbinguni, Wanafunzi sita watakaa upande huu, wengine sita upande huu, waweze kucontrol ulimwengu, kingdom ya mbinguni, ufalme wa mbinguni. Hawa wanafunzi wa Yesu Kristo walijifikiria kwamba hao ni watu maarufu, watu wa juu kabisa. Wakati ambapo waliona mwanaume amezaliwa akiwa hana uwezo wa kuona, mtu ambaye anatembea vile, nguo zake zimezeeka, ni chafu, nguo zake hazijapigwa pasi hata, kiatu haijapigwa rangi, nywele yake maybe haijachanwa pale, ye mwenyewe hana fashion, hana perfume pale, mtu anatembea vile, anaombaomba kwenye barabara. Yesu Kristo, wakati wanafunzi wa Yesu Kristo waliona huu mwanaume, wakafikiria kwamba huu mwanaume lazima awe mbali sana na mbingu. Kwa sababu gani? Kwanza, hawezi ona vitu za kawaida, hawezi guza vitu za kawaida. Alafu wakajiuliza kwamba kama huyu mtu hawezi ona vitu za kawaida, hawezi guza vitu za kawaida, huyu mtu mwenyewe ataona aje vitu ambavyo ni vya kiroho? Ataviona kivipi? Akaona huyu mtu maybe ana dhambi nyingi sana, ndio maana zimemfanya yeye mwenyewe apate kuzaliwa asione. Alafu wakitaka kuhakikisha kwa Yesu Kristo, wakamuuliza Yesu Kristo, kwa nini mtu amezaliwa? Ni kwa sababu ya dhambi zake ama ni kwa sababu ya dhambi za wazazi wake apate kuzaliwa hana uwezo wa kuona? Yesu Kristo akawaangalia, akajua hawa wanafunzi walikuwa wanafikiria nini, lakini sasa alikuwa anataka kuwafunza leseni ambaye ni ya muhimu sana. Akawaambia kwamba hakuzaliwa hivi kwa sababu ya dhambi zake ama kwa sababu ya dhambi za wazazi wake, lakini kwa sababu uwezo wa Mungu uweze kuonekana kupitia yeye. Wanafunzi wa Yesu Kristo wakaibika, wakaibika, wakashtuka, wakasema, kivipi? Sisi tulikuwa tunafikiria kwamba sisi ni watu ambao ni spesheli sana, watu ambao ni spesheli. Tukienda pale tu juu mbinguni, sita watakaa upande huu na sita watakaa upande huu, tuweze kucontrol ulimwengu mzima. Lakini sasa Yesu Kristo anasema huyu mwanaume ambaye amezaliwa tangia kuzaliwa kwake hana uwezo wa kuona, yeye mwenyewe hana fasheni, nguo yake hajapiga pasi. Huyu mwanaume huyu yeye mwenyewe anaunganaje kivipi na mbingu? Yeye mwenyewe kuonyesha Yesu Kristo apate kuonyesha utukufu wake kupitia kwake. Wanafunzi wa Yesu Kristo wakashtuka sana, wakashtuka. Ni kama nyinyi sasa, wakati ambapo unaenda pale katika town, maybe pale Kitengela town, maybe pale Nairobi town, wewe mwenyewe unatembea, unaona mtu pale, hii ni mchafu, anatembea hivyo, akienda akiombaomba pesa. Wewe unaangalia saa yako, unaona haya, niko na haraka sana, nina dakika 5 ya kufika mahali nilikuwa naenda. Nina kitu hapa maybe 50, 50, 100 nimpatie, nipate kuenda zangu. Vizuri sana. Umempatia 50 yako, ni sawa, umefanya vizuri. Lakini we mwenyewe umewahi fikiria kwa undani kuhusu mwanaume, mtu ambaye umempatia pesa, umeangalia situation yake ni gani? Yesu Kristo anazungumza jambo kupitia kwenu, kupitia mtu ambaye ako na ulemavu. Umwili wake ni ushuhuda tosha kwako. Yesu Kristo alionyesha kwamba anatumia huyu mwanaume kuzungumza pamoja nanyi, aweze kuwapatia ujumbe maalum. Na huyu mwanaume, mtu ambaye ako na ulemavu, ako hapo kwa ajili yako na pia kwa ajili ya wanafunzi wa Yesu Kristo. Hiyo siku wanafunzi wa Yesu Kristo walisoma jambo. Ni kama siku ya leo, lazima nyanyi mpate kusoma jambo. Wakati ambapo unaona mtu ambaye anatembea vile, usiwahi angalia mwili wake, lakini jaribu uwezekanavyo uulize Baba yako wa mbinguni akufungue macho yako na masikio yako yapate kusikia ujumbe maalum ambaye kupitia mwili wake, na upate kuona chenye Mungu anataka kuzungumzia kupitia mtu ambaye ni mlemavu. Ndio maana kila mmoja wetu ndio tunatakikana tufunguke. Mfano mwingine wa Yesu Kristo, Wakati ambapo alikuwa anafanya kazi na watu ambao wamevunjika, ili yeye mwenyewe aweze kuonyesha uwezo wake. Akatumia mfano mwingine na jinsi yeye mwenyewe anajiunganisha. Ni kama sasa katika kitabu cha Isaya 29, Isaya 29 mstari wa 11 hadi 12.
Biblia inasema, na maono yote yamekuwa kwenu kama maneno ya chuo kilichotiwa muhuri, ambacho watu humpa mtu aliye na maarifa, akisema, tafadhali ukisoma hiki. Akasema, siwezi kwa kuwa kimetiwa muhuri. Kisha chuo hiki apewa mtu asiye na maarifa, akaambiwa, kisome hicho tafadhali. Akasema, sina maarifa mimi.
Sasa Isaya anaongelea kuhusu kwamba maono ambayo yamefichika, maono ambayo yamefichika, ambayo inapatiwa mtu ambaye ako na elimu ya juu sana, amesoma kwa undani sana. Akamwambia, tafadhali nipate kunisomea hiki na uweze kunielezea. Huyu mwanaume hakuweza kusoma, akasoma haya maono ni maono magani sasa? Lakini ni rahisi kuelewa. Katika Biblia Mungu anazungumza kupitia manabii wake, kupitia maono ambayo alikuwa anawapatia ya unabii, wanaandika kwenye kijikaratasi, wanaandika alafu wanakikunja, inakuwa kama ni scroll, wanakunja wanakieka. Kwa miaka mingi kupitia katika ibada za kanisa walikuwa wanachukua hapa ile scroll, wanasoma, wanarudisha. Walikuwa wanaendelea kutumia hiyo njia kwa miaka mingi. Lakini wakati ilipofika teknolojia ambapo ilikuja sasa, watu wakawa wamekuwa na maarufu, hivi haya maono yakachukuliwa, yakawa yamechapishwa, yakatengenezwa kuwa ni kitabu ambacho ni Biblia. Maono yote yameandikwa hapa: maono ya Danieli, maono ya Yohana, maono ya Isaya, maono ya Ezekieli, ya Yeremia, yote yameandikwa kwenye hiki Biblia. Ikapatiwa mtu ambaye amesoma sana kwa undani, akamwambia tafadhali nipate kunisomea. Akamwambia lete, lete. Akamwambia ngoja tu hapo. Akasoma, akasoma, akasema hapati kuelewa. Akasema kwamba hiki kitabu kimetiwa muhuri, siwezi kukielewa. Akamrudishia mwenyewe. Mwenyewe akachukua, akashangaa, kivipi mtu ambaye ako na elimu ya juu hapati kuelewa? Akachukua hiki kitabu akampelekea mtu ambaye elimu yake ni ya kati, si ya juu sana. Akamwambia tafadhali nipate kunisomea. Mtu akamwambia tafadhali, elimu yangu si ya juu sana. Akachukua kitabu akasoma, akasema sipati kuelewa, elimu yangu ni ya chini. Akashangaa sana, mtu wa elimu ya juu hawezi kuelewa, elimu ya chini hapati kuelewa naye. Nani ataelewa? Nani atapata kunielezea haya maono? Isaya akasema nini? Isaya inasema kwamba haya usiku hao watu watapata kukorofishana. Na nini kitatendeka? Watapata kuwa na debate kuhusu haya maono ambayo yameandikwa kwenye Biblia. Katika mstari wa 18
Biblia inasema, na katika siku hiyo viziwi watasikia maneno ya hicho chuo, na macho ya vipofu yataona katika upofu na katika giza.
Isaya anasema katika hizo siku miujiza itafanyika. Haya makundi mawili ya watu walemavu ambayo Mungu alikuwa anatumia kama mfano ya watu ambao akili zao zimekuwa gumu kusikia ujumbe wa Yesu Kristo. Haya makundi mawili, watu ambao hawana uwezo wa kuona na kusikia, haya makundi mawili Mungu ndiye alikuwa anatumia kuonyesha mfano wake. Haya makundi yapate kuelewa haya maono yameandikwa kwenye Biblia. Isaya anasema kwamba katika hizo siku, kumaanisha kwamba si siku za Isaya. Isaya anasema kwamba siku za hapo mbeleni, hizo siku mtu ambaye hana uwezo wa kuona ataona nuru kuu, na mtu ambaye hana uwezo wa kusikia atasikia ujumbe ataelewa ujumbe wenye umeandikwa katika Biblia. Si kwamba kana kwamba Yesu Kristo atakuja aweze kuwafungua. Hapana. Hiyo ni kitu tofauti. Mtu ambaye hana uwezo wa kusikia katika njia fulani, ye mwenyewe atabaki kama hana uwezo wa kusikia, lakini ataelewa maono ambayo yameandikwa kwenye Biblia. Na mtu ambaye hana uwezo wa kuona, macho yake hayatapata kufunguliwa, lakini atapata kuona nuru kuu ya wokovu kupitia ulimwengu mzima. Njia itapatikana na watapata kuona nuru, ujumbe wa wokovu watapata kuona na kusikia katika haya maono. Kumaanisha kwamba mimi sina uwezo wa kusikia, kwa sababu hiyo wakati ambapo wa Musa hakukuwa na lugha ya ishara, hakukuwa na lugha ya ishara ambayo ni daraja kati ya masikio yangu na maono ambayo yameandikwa kwenye Biblia. Nikiweka Biblia vile kwenye masikio yangu sipati kusikia yoyote, lakini kupitia lugha ya ishara ninapata kusoma na ninapata kuelewa ujumbe ambao umeandikwa kwenye Biblia. Na ili nije katika hii kanisa la New Valley Adventist Church nipate kuambia ujumbe wa Mungu ambao amenipatia mimi. Hii wakati wa Isaya hawakuweza kuona haya. Lakini haya Mungu aliweka haya ili yaweze kuwa wakati wa mwisho, ili kama mtu ambaye hana uwezo wa kuona ataona aje nuru kuu. Na kupitia hii nuru kuu ambayo ilikuja katika teknolojia ikaanza kutengenezwa braille sign, braille, ili mtu ambaye hana uwezo wa kuona apate kujisomea Biblia na apate kuona nuru kuu ya wokovu. Hii ikawa ni ishara. Lakini hawa watu katika makanisa wakafanya nini? Wakati ambapo nilianza kuhubiri, niliwaambia kwamba hiki kikundi ni kikundi ambacho ni cha muhimu sana, ambacho inakuwa katika kanisa kuliko makundi mengine kanisani. Hii kikundi iko hapa kati ili kanisa iweze kukua na kukomaa. Wakorintho wa kwanza 12 mstari wa 20 hadi 23.
Biblia inasema, lakini sasa viungo ni vingi, ila mwili ni mmoja. Na jicho haliwezi kuambia mkono, sina haja na wewe, wala tena kichwa hakiwezi kuiambia miguu, sina haja na ninyi. Bali zaidi sana vile viungo vya mwili vidhaniwavyo kuwa vinyonge zaidi vyahitajiwa zaidi, na vile viungo vya mwili vidhaniwavyo kuwa havina heshima, viungo vile twavipa heshima zaidi, na viungo vyetu visivyo na uzuri vina uzuri zaidi sana.
Paulo anawaongelesha kwamba katika hili kanisa la New Valley Adventist Church, nyinyi ni mwili wa Yesu Kristo. Na katika kanisa kuna viungo tofauti tofauti. Kuna viungo tofauti tofauti. Kuna vingine ambavyo viko na nguvu, wengine ni warefu, wengine wana elimu ya juu, wengine wako na elimu ya kati, wengine wanaweza imba vizuri, wengine sauti yao wanaweza, viungo vyote ni tofauti. Mwingine anaweza funza leseni. Paulo anasema kwamba maybe wewe mwenyewe unaweza funza leseni, alafu udharau mtu ambaye anaimba, udharau mtu ambaye anahubiri. Kazi zote ni tofauti, kumaanisha kwamba sote tumeunganika, sote ni mwili, sote ni dhaifu, lakini tunaunganika, tunakuwa ni mwili ambao una nguvu. Katika mstari wa 24, 23, 24, tusome tena.
23 inasema, na vile viungo vya mwili vidhaniwavyo kuwa havina heshima, viungo vile twavipa heshima zaidi, na viungo vyetu visivyo na uzuri vina uzuri zaidi sana. Kwa maana viungo vyetu vilivyo na uzuri havina uhitaji, bali Mungu ameuunganisha mwili na kukipa heshima zaidi kile kiungo kilichopungukiwa.
Paulo anasema kwamba viungo ambavyo ni vya mwili ambao wewe mwenyewe unafikiria ni vidhaifu, wewe mwenyewe amka, nenda ukavishughulikie. Kwa sababu gani? Mwili huu ambao unaona uko sawa, mwili ambao uko na nguvu kabisa, hauhitaji usaidizi wowote. Lakini huu mwili umepewa kila kitu, elimu imepewa kila kitu, lakini jukumu lako wewe mwenyewe unafikiria huu mwili ni mdhaifu, huu mwili si mzuri sana, hauna elimu ya juu, huu mwili ni maskini. Amka, nenda ukashughulikie huu mwili. Sio Mungu anasema kwamba uamke uende ukamshughulikie. Ni Paulo anasema kwamba mwili wewe mwenyewe ambao unafikiria, sio Mungu ambao unafikiria huyu mtu ni mdhaifu, huyu mtu ni chini, ako chini kabisa kuliko wewe. Huyu mtu elimu yake ni ya chini, ni sawa, amka nenda ukamshughulikie. Hiyo ndio jukumu lako. Paulo anasema kwamba si ati ukiondoe, hapana. Anasema kwamba wewe mwenyewe amka, nenda ukakishughulikie. Wewe unajua wewe una nguvu, mwingine ana nguvu, hahitaji kusaidiwa. Lakini mtu ambaye ako na mwili mdhaifu, amka nenda ukamshughulikie. Mwili ambao uko ni mdhaifu, ukisaidiwa unakuwa ni mwili ambao uko very perfect na utakuwa na nguvu zaidi. Elimu yako kutokana na Mungu kupitia sheria zake itakufanya wewe uwe mkamilifu na uweze, ili wewe mwenyewe uweze kwenda utumikie watu ambao wako chini. Wakati ambapo unatumikia watu ambao wako chini na ukiwainua, naye unajiinua pia wewe mwenyewe. Kupitia kutumikia watu ambao wako chini, kwa polepole utaanza kuonyesha uso wa Yesu Kristo, ambayo Yesu Kristo alitoka pale mbinguni akaja hapa duniani na akaenda chini kabisa kutumikia watu ambao wako chini, watu ambao wanafanya ukahaba, watu ambao wako na ugonjwa wa ukoma. Yesu Kristo akaenda akashughulikia hao watu, akaangikwa pale msalabani, akaenda pale juu mbinguni. Baba yake akampokea, akamweka kwa kiti cha juu zaidi kuliko cha pale awali, na akampatia jina ambalo ni kubwa kuliko la pale awali. Kwa sababu gani? Kwa sababu Yesu Kristo alitoka mahala pa juu zaidi akaja hapa duniani, na si tu duniani, akaenda kutumikia watu ambao wako chini kabisa. Alafu Mungu mwenyewe akamchukua akamweka kwa kiti cha juu zaidi kuliko cha pale awali. Mimi nina uhakika kwamba kila mmoja wetu, maybe pale next year unataka kwenda juu zaidi, unataka kupata pale promotion, unataka elimu yako iweze kuendelea juu, na maybe unataka kupata degree, maybe pale kazini unataka kupata kupandishwa cheo. Tafadhali, hii ni mfano. Hii ni mfano maalum.
Ukitaka kwenda juu, unatakikana kufanya nini? Kwenda chini. Utumikie watu ambao wako chini. Hawa watu ambao wamevunjika hapa katika kanisani wako hapa. Na hii ni a perfect opportunity kwenu kuweza kuwatumikia. Sasa fikiri kwamba siku ya leo ni siku ya watu ambao ni ya idara hii ya APM. Kiongozi yako pale. Sabato iliyopita alitangaza kwamba watu ambao watakuja na kuimba hapa ni watu ambao hawana uwezo wa kusikia, mtu ambaye atakuja kuhubiri. Na lugha ambayo itakuja kuhubiriwa hapa ni lugha ya ishara. Mimi nitaenda pale nyumbani, nitaenda pale kutembelea rafiki yangu. Wewe mwenyewe unajiambia tu hivyo. Kwa sababu hii ujumbe ni ya watu ambao ni ujumbe maalum. Lakini asubuhi wewe mwenyewe unataka kuja kanisani kwa mfano, ukutane na wageni ambao wamekuja kuhubiri, mtu ambaye hana uwezo wa kusikia. Haya, nina watoto, nitawatayarisha, mume wangu nitamtayarisha, nitavaa nguo vizuri, watoto wangu nitawavalisha nguo. Alafu nitafikiria kwamba nina mtoto pale mmoja, ana ugonjwa, ana ulemavu ambao ni cerebral palsy, ambao unazuia mwili wake ili mwili wake uweze kujikontrol yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe haizi jiamsha, lazima anatembea vile, anatembea, mate yanatiririka kwenye mdomo wake, macho yake haiwezi kuya control. Haya, washiriki wa kanisa watafikiria nini? Huu mtoto wangu wa mwisho, nitafikiria vipi? Nikimbeba kunipeleke kwenye kanisani, washiriki wataniangalia. Elders pale wataniangalia, kiongozi wa women ministry ataniangalia, nitasikia aibu. Afadhali nifanye nini? Huu mtoto nimfungie, nimweke kwa nyumba, lakini hao wengine ambao wako sawa, niwavalishe nguo mzuri, niwatengeneze nywele ili wawe sawa, tuweze kuja kanisani pamoja na mume wangu. Ni sawa, mmekuja kanisani, mnasalimiwa, mnaambiwa happy Sabbath, happy day, au familia yako ni rembo sana, tunakuheshimu sana. Lakini we mwenyewe, huu mwanamke, we mwenyewe una makosa kubwa sana. Una makosa kubwa sana. Kwa sababu gani? Mungu amekupa zawadi. Mungu amekupa zawadi ambayo ni maalum ili uweze kupatia kanisa. Lakini wewe mwanamke unafikiria kwamba huu mtoto ni laana, lakini ni mbaraka kwenye kanisa ya New Valley Adventist Church, ili kanisa iweze kukua kiroho, itoe maringo, iweze kuwa na utu wema, ili waweze wakitangamana na huu mtoto. Lakini sasa wewe mwenyewe kiongozi wa Women Ministry Leader, maybe kiongozi wa AMO, uko pale kanisa, ukitaka kubadilika ili wewe mwenyewe uwe mnyenyekevu na uwe na uso wa Yesu Kristo, utakuwa kivipi? Ni kumaanisha kwamba fikiri kwamba huu mwanamke akija na mtoto wake, ukiendelea kusikia mahubiri akae pale, akitaka kuenda pale msalani, apatie kiongozi wa Women Ministry mtoto, maybe amekaa kando yake, kiongozi atachukua mtoto, nguo yake amevaa ni safi kabisa, amepiga pasi, lakini mtoto anatema mate. Atavumilia, hataki kuonyesha kana kwamba anaudhika, atavumilia, ashikilie yule mtoto kabisa. Mama yake amekaa kwenye msalani sana, lakini mtoto amemtemea mate. Huu kiongozi wa Women Ministry anavumilia. Mama yake akikuja anampatia. Kiongozi wa Women Ministry anaenda pale msalani, anajipanguza naye. Kupitia hiyo kiongozi anasoma jambo. Maybe pale wiki ijayo kwa polepole anapatia mtu mwingine, kwa polepole mtu mwingine. Kanisa watu wataanza kuwa wanyenyekevu na waweze kufikiria jinsi ya kusaidia huyu mwanamke. Na kanisa itazingatia sana jinsi ya kusaidia huu mtoto na jinsi ya watakaposaidia huyu mama. Huu mtoto ambaye amepatiwa na Mungu, mtoto ambaye amevunjika. Watu wote washiriki wa kanisa watafikiria, watatoa malengo yao waweze kufikiria ili waweze kuona kwamba akili zao zipate kubadilika.
Na watoto pia wakiweza kupata kuangalia yule mtoto ambaye ako na ugonjwa, ako na ulemavu wa cerebral palsy, watamwangalia kwa polepole, wataanza kumshughulikia kwa polepole. Elders watataka pia kumsaidia. Wote kanisani watataka kusaidia ili waweze kucompete, kusaidiana kulea huu mtoto. Lakini ukiacha huu mtoto pale nyumbani, wewe ukuje kanisani bila zawadi ambayo umepewa na Mungu, watu watasahau, utaanza kutumikia, utaanza kutumikia wewe mwenyewe. Huu mtoto ako hapa kwa ajili yetu. Ndio maana Paulo anasema kwamba ili tuweze kushughulikiana na tuweze kujaliana. Katika kitabu cha Waefeso 4 mstari wa 15 hadi 16.
Biblia inasema, lakini tuishike kweli katika upendo na kuwa hata tumfikie yeye katika yote, yeye aliye kichwa, Kristo. Katika yeye mwili wote ukiungamanishwa na kushikanishwa kwa msaada wa kila kiungo kwa kadiri ya utendaji wa kila sehemu moja moja, huukuza mwili upate kujijenga wenyewe katika upendo.
Kila kiungo kwenye mwili, kila kiungo kwenye mwili, kila joint kwenye mwili inaunganika na kingine. Hiyo inaonyesha ni jambo kwenye mwili wako. Ukiondoa kiungo kimoja katika joint moja, ukiiondoa, mwili wote utavunjika, mwili wote utaanguka chini. Kwa sababu gani? Yesu Kristo alisema kwamba sisi wote tukitaka kuwa ili tuweze kuwa strong, lazima tuunganike na kila mmoja wetu. Ukiona hii joint ukitaka kuiondoa, lazima uiunganishe na ingine ili wewe mwenyewe uweze kupata nguvu. Fungu langu la mwisho, kitabu cha Luka 4:21.
Biblia inasema, akaanza kuwaambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu.
Luka 14 mstari wa 21.
Samahani, 14:21, Biblia inasema, yule mtunga akaenda akampa bwana wake habari ya mambo hayo. Basi yule mwenye nyumba akakasirika, akamwambia mtumwa wake, toka upesi uende katika njia kuu na vichorochoro vya mji, ukawalete hapa maskini na vilema na vipofu na viwete.
Nina uhakika kwamba hii hadithi mnaielewa vizuri kwa undani, lakini nimechagua kifungu kimoja tu niweze kuwaelezea. Hii hadithi inaongelea kuhusu tajiri mmoja ambaye alitengeneza sherehe ya marafiki zake. Majina ya marafiki zake hayakuandikwa kwenye Biblia, lakini tunaweza jua kwamba marafiki zake lazima wawe watu ambao ni matajiri kama yeye, wako katika social class moja kama pamoja naye. Ni vigumu mtu ambaye ni tajiri aalike mtu ambaye ni maskini kwenye sherehe yake. Sasa huyu mwanaume alikuwa tajiri kabisa. Lazima marafiki zake pia nawe wawe tajiri, elimu yao iwe ni ya kufanana pamoja nao. Akatengeneza sherehe yake ikawa tayari, akatuma mtumwa wake akamuita, akamwambia njoo, nenda uniitie marafiki zangu, waambie kila kitu kiko tayari. Mtumwa akaenda akamwambia bosi amesema kwamba chakula iko, mchele iko, chapati, maharagwe, kila kitu iko sawa.
Kila kitu kiko tayari, tafadhali karibu. Akasema, juzi nilioa tu, siwezi acha mke wangu. Wa pili akasema kwamba nilifungua duka juzi, sijapata hata faida. Wa tatu akasema kwamba nilinunua ng'ombe juzi, hata sijaijaribu kwenye shamba. Wote wakakataa, wakakataa. Mtumwa akaenda akaambia bosi wake, akamwambia wote wamepeana vijisababu vijisababu. Bosi wake akakasirika sana, akamwambia sawa, sasa fanya hivi, nenda pale kwenye mji pale, kwenye barabara pale pale unikusanyie watu ambao wana uwezo wa kuona, kusikia, watu ambao hawana uwezo wa kutembea na maskini, wote uwalete hapa waweze kula hii chakula. Sikia vizuri kwamba alisema kwamba kwenye mji pale, kwenye barabara, nenda kukusanya watu ambao wana uwezo wa kuona, kusikia na kutembea. Watu ambao wenye wamekaa pale wanafanya kazi gani? Kazi yao ni ya kuombaomba. Kazi yao wanatembea vile wakiombaomba kwenye barabara. Gari ikipita pale kwenye mji inawamwagilia matope. Matope inawamwagilikia pale, inawaguza pale kwenye nguo zao, kwenye nywele yao. Hawa watu ambao ni wachafu, ndio bosi alisema kwamba uweze kunialikia hawa watu waweze kuja. Mtumwa naye akaenda pale, maybe pale ni Kitengela, pale mji wa Kitengela, akawaalika hawa watu. Hawa watu wakakuja. Hawa watu viatu zao zilikuwa na matope, nguo zao zimeangukiwa na matope, nywele zao hawajachana bado, hawana perfume kwenye nguo zao, kwenye mwili wao, hawajui kizungu kuongea vizuri, wao ni watu wa chini kabisa, kiatu chao kimepasuka. Lakini kwenye hii nyumba ya tajiri, yeye mwenyewe alitengeneza vizuri asubuhi, akaweka maua, kila kitu pale ni rangi nyekundu, ni rangi nyeupe kabisa, akitarajia kwamba watu ambao wanakuja kwenye sherehe yake ni watu ambao ni matajiri kama yeye, watu ambao wamepaka perfume, watu ambao wamejivaa vizuri, watu ambao behavior zao ni nzuri kabisa. Akatengeneza sherehe vizuri, lakini hawa watu wakakataa kuja. Na watu ambao wanakuja ni watu ambao wako na different culture, watu ambao hawajachana nywele, viatu hawajapiga rangi, viatu zimepasuka. Hawa watu ndio wanakuja sasa. Wanakuja hivyo, wengine wanatembea vile, wanaingia tu na matope yao, hawapanguzi, wanaingia tu hivyo. Mtumwa anawaambia karibu karibu, ingia. Wakaketi chini. Haya, bosi akaja, akafurahia, akatabasamu sana kwenye uso wake. Akaangalia kuna viti zingine ambavyo havina watu, akamwambia kwamba mtumwa, sasa nenda pale kwenye mji, nenda pale kwenye mji, lakini si pale ulienda kwenye barabara, nenda pale katika kijiji, udivert uende pale kwenye kijiji pale, uniletee watu ambao wana uwezo wa kuona, kusikia, kutembea, na watu ambao ni maskini, uwalete waje hapa. Haya, mtumwa naye akakimbia akaenda, akadivert akaenda pale kwenye kijiji, akakusanya hao watu. Elimu yao si ya juu, nywele zao hawajachana. Hawa watu wakaja vitu venye wako, wakaingia kwenye nyumba ambayo imerembeshwa kabisa, wakaketi. Bosi akakuja, akaangalia. Yeye mwenyewe hakushughulika kuhusu hawa watu venye ni wachafu, venye wameingia na matope. Hapana. Venye wameketi, hapana. Yeye mwenyewe hakushughulikia hilo. Yeye mwenyewe aliwaambia karibu, karibu. Sasa sherehekea sherehe ambayo nilikuwa nimewaandalia tangia mwanzo wa dunia. Hawa watu wakala wakashiba. Lakini sasa wewe mwenyewe unauliza, hii hadithi yatufunza nini? Nataka kuwaambia sasa inatufunza nini. Hii hadithi kuna watu watatu. Kuna watu watatu. Kwanza ni bosi, pili ni mtumwa, na watu ambao ni maskini, hawana uwezo wa kuona, kutembea. Hao watu ndio wanasherehekea. Sasa tunajua kwamba tajiri ni nani? Ni Mungu. Mtumwa ni nani? Mtumwa ni nani? Ni wewe, wewe. Nyinyi ndio watumwa. Wewe pamoja na Mungu. Sasa tunaona kwamba Hawa watu ambao kundi la tatu, watu ambao wana uwezo wa kuona, kusikia na kutembea, wako wapi? Lazima wawepo. Kila Sabato unakuja hapa kanisani, kila Sabato wewe na bosi mko pale, mnakaa pale, sherehe haiwezi anza kama hawa kundi la tatu halijakuja. Watu ambao wana uwezo wa kuona, kusikia na kutembea lazima wawepo ndio sherehe ianze. Lazima hawa watu waunganike pamoja nanyi. Bila hayo sherehe haiwezi anza kabla ya hawa watu hawajakuja, na ujio wa Yesu Kristo umekawia kuja. Hilo ndio jukumu lako, jukumu lako na jukumu langu, ili sisi wote tuweze kuwa watumwa. Kwa miaka 2000 tumekuwa tukipanga vitu, tukipanga makambi, tunapanga makambi kila mwaka, kila mwaka. Tunaita watu, tunaenda pale nje, tunaona watu ambao wanajenga maduka pale. Watu wamesikia ujumbe wa Yesu Kristo. Kila makambi tumewaalika, lakini wao wanajipeana vijisababu, vijisababu, vijisababu. Lakini sasa ni wakati wa mawazo yetu tuyageuze. Hawa watu ambao wana uwezo wa kuona, kusikia na kutembea lazima waje ili waunganike pamoja nasi, tuweze kwenda pale mbinguni, tuweze kusherehekea sherehe ambayo Yesu Kristo ametuandalia. Hilo ndio jukumu letu. Mimi ni mmoja wa watumwa. Ni wangapi wataungana pamoja nanyi ili waweze kuwa watumwa, waweze kuita hawa watu ambao wanaweza kuona, kusikia na kutembea? Haya, ninaona. Asante sana. Mungu aweze kuwabariki sana. Hiyo ndio ujumbe wangu wa mwisho, na kutumaini kwamba mtarudi pale baada ya mankuli ya mchana. Nina ujumbe ambao nimebakisha ambao ni maalum sana, nataka kuwapatia wakati baada ya mankuli ya mchana. Asanteni sana, Mungu aweze kuwabariki.